Hatua ya Wizara ya Afya nchini Kenya kuhimiza kila Mkenya kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, la sivyo hawatapokea huduma muhimu, imepingwa vikali na shirika la kimataifa la Amnesty na kusema japo ni hatua nzuri ya kuhakikisha usalama wa afya ya Wakenya, lakini serikali haistahili kuitumia kama chombo cha kunyima raia haki zake za kimsingi.
Tuna hofu pia kwamba hili jambo litafanya watu wagandamizwe, sababu zile vaccine ama chanjo ziko nchini wakati huu ni chache kuliko idadi yote ya raia ambao wanahitaji zile chanjo, na bado tunaona serikali hata haijatia juhudi za kutosha kuwafikia watu wakongwe, watu ambao wana magonjwa ambayo inaweza fanya madhara ya COVID-19 iwe kali zaidi kwao.
Kutokana na agizo hilo la serikali, wasafiri wa magari ya uchukuzi wa umma watahitajika kuwa na cheti cha kuonyesha wamepokea chanjo hiyo, la sivyo hawataruhusiwa kutumia usafiri wa umma mwezi Disemba. Wamiliki au wahudumu wa uchukuzi wa umma ambao watahudumia wateja ambao hawana vyeti hivyo watapokonywa leseni zao. Wilfred Bosire, mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za wafanyikazi wa sekta ya usafiri, anahoji kuwa jukumu la serikali ni kuelimisha umma ubora wa chanjo na umuhimu wa kuipokea badala ya kutumia vitisho.
So ni vigumu sana ku prove mtu kwamba akona chanjo ama hana. Na mambo mingi ambayo serikali zingine hufanya inapatia watu ama vitengo fulani vya serikali nafasi ya kupata njia za kupata ya kupokea rushwa. Sababu ukifika kiwango ya kusema mtu asiingie, itabidi sasa mtu kama hawezi kuprove chanjo, kama amechanjwa aweze kupeana kitu kidogo ndio aweze kupata hiyo huduma. So ni kufungua milango ya kupokea rushwa.
Agizo la serikali limeibua hisia mseto nchini Kenya, baadhi wakihoji ni vipi watanyimwa huduma za serikali licha ya kuwa ni haki yao. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa pana haja ya kila mtu kupokea chanjo.
Mtazamo wangu ningehimiza Wakenya wapate chanjo juu hata mimi jinsi tunavyoongea hivi mimi nilipata chanjo na naona maisha yangu ikiwa sawa. Sasa wale Wakenya wenye wanataka kupata chanjo, mtazamo wangu ningewahimiza tu waende wapate chanjo.
Kufikia Novemba 23 ni watu milioni 6.4 wamechanjwa huku watu milioni 2.4 wakiwa wamepokea chanjo kamili. Serikali ilikuwa imenuia kuwachanja watu milioni 10 ifikapo Disemba. Katibu wa chama cha madaktari nchini Kenya KMPDU Atela Devji anasema kuwa wakati chanjo inapokuwa ya hiari, waliokosa kuchukua chanjo huwa katika kiwango cha juu kuambukiza upya waliochanjwa, na hii huenda ikavuruga mkakati wa serikali ya kuupa umma chanjo, hasa watu walio na matatizo mengine ya kiafya.
Nia ya serikali ya kutaka Wakenya wote wapate chanjo ni nia mzuri sana ambao sisi madaktari tunaunga mkono, ilhali kunao ile mpango ya kunyima Wakenya ile right ya kuaccess public services na pia kuaccess services katika mahabara, katika bar ama katika mikahawa tofauti tofauti. Ningependelea kuwa serikali inafaa ihakikishe kuwa kuna vaccine za kutosha na ichukue vaccines ipeleke katika zile mahali za kuburudika. Kama ni vilabu wapeleke vaccines pale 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 hivi. Watu ambao hawajapata wasinyime services ili lakini wapate vaccinated.
Na japo kuna hatua kinzani kuhusiana na hatua ya serikali kuwa ni lazima Wakenya wapate chanjo kabla ya kupata huduma zozote, Wakenya sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba kuna vituo mbalimbali vya Wakenya kupata chanjo ya COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.